Naam, na uchambuzi wetu basi mpenzi mtazamaji, tuanzie pale nchini Ukraine ambapo tunaambiwa kwamba Ukraine imetangaza zoezi jipya la kuwasajili wanajeshi wapya. Ukraine imetangaza kampeni mpya ya kuandikisha askari wakati Urusi ikikamata kitovu cha uchimbaji wa madini. Marekani imesema baadhi ya wanajeshi wa Korea Kaskazini pia wapo katika mkoa wa Urusi wa Kursk. Hayo ni wakati Marekani pamoja ikisema baadhi ya wanajeshi wa Korea Kaskazini wako katika mkoa wa Urusi wa Kursk na imeonya kuwa maelfu ya askari zaidi wako njiani kupelekwa huko. Katibu katika Baraza la Usalama la Taifa nchini Ukraini ameliambia bunge kuwa jeshi linapanga kusajili watu wengine takribani 160,000. Hofu imeongezeka mjini Kiev na nchi za magharibi kuhusu ushirikiano wa kijeshi pamoja na Korea Kaskazini na Urusi. Urusi pamoja na Korea Kaskazini hazijathibitisha wala kukanusha kuwa askari wa Korea Kaskazini wapo nchini Urusi. Wizara ya Ulinzi ya Marekani imesema kwamba idadi ndogo ya askari wa Korea Kaskazini imepelekwa katika mkoa huo ambako vikosi vya Ukraini vimekuwa vikiushikilia tangu msimu wa kiangazi. Rais Zelensky amezungumza siku ya jana na Rais wa Korea Kusini na kukubaliana kuimarisha ushirikiano. Na tunaambiwa pia ICC imethibitisha mashtaka dhidi ya mbabe wa kivita Joseph Kony. Mahakama ya Kimataifa ya Jinai ya ICC imesema kikao cha kuthibitisha mashtaka dhidi ya mbabe wa kivita ambaye anasakwa Joseph Kony kitafanyika bila yeye kuwepo mahakamani. ICC imesema tarehe ya kusikilizwa hoja hizo itatolewa baadaye. Kony mwenye umri wa miaka 63 kwa sasa amekuwa akisakwa na mahakama hiyo yenye makao yake makuu mjini The Hague tangu mwaka wa 2005. Anasakwa kwa tuhuma za uhalifu wa kivita pamoja na uhalifu dhidi ya binadamu kufuatia miongo mitatu ya ukatili wa kundi lake la waasi la LRA katika taifa au mataifa kadhaa. ICC imetangaza miezi 6 iliyopita kuwa itafanya vikao mwezi huu wa Oktoba na ikithibitisha makosa 36 dhidi ya Joseph Kony ambaye hajulikani alipo kwa sasa. Kony alianzisha kundi lake katika miaka 90 na lengo la kuanzisha utawala wa kuzingatia amri 10 za Mungu. Kundi hilo lilianzisha uasi dhidi ya Rais Yoweri Kaguta Museveni ambao ulisambaa hadi Jamhuri ya Afrika ya Kati, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Sudani. Liliwaua zaidi ya watu 100,000 na kuwateka nyara watoto takriban 60,000 na kuwalazimisha kuwa watumwa wa ngono na kuwafanya maaskari. Na mpenzi mtazamaji, pia tunaambiwa ujumbe wa UN umesema kwamba kikosi cha RSF kimefanya ukatili mkubwa dhidi ya raia. Ripoti ya Umoja wa Mataifa imesema kwamba waathirika wana umri kati ya miaka 4 na mpaka 75. Viwango vikubwa vya ukatili vimetekelezwa na kikosi cha Sudani cha RSF ambacho kinaungwa mkono na wapiganaji wa Kiarabu katika jaribio la kuadhibu raia na kushirikisha na wale ambao wanachukuliwa kuwa ni maadui. Kikosi hicho kinapigana na jeshi la Sudani. RSF haijajibu shutuma hizo katika ripoti ya Umoja wa Mataifa. Wapiganaji hao wamedhibiti sehemu kubwa ya Sudani ikiwemo Darfur Magharibi ambako wanashutumiwa kwa mauaji ya kijamii dhidi ya watu wa Masalit. Pale nchini Kenya tunaambiwa Rais Ruto amekutana na mkurugenzi wa CIA. Rais wa Kenya William Ruto amekutana na mkurugenzi wa idara ya ujasusi ya Marekani CIA William Burns katika kikao ambacho kilihudhuriwa na mkuu wa ujasusi wa Kenya Noordin Haji. Ruto ameandika ujumbe katika mtandao wa kijamii wa X baada ya kikao hicho kwamba amani pamoja na usalama katika eneo hilo umeimarika kwa kiwango kikubwa kutokana na ushirikiano kati ya Kenya pamoja na washirika wake kote duniani. Ruto amesema kwamba uongozi katika eneo hilo utaendelea kuwa imara dhidi ya uhalifu na kulinda amani pamoja na utulivu, demokrasia pamoja na ukuaji wa kiuchumi. Wanasema kwamba yaliyojadiliwa katika mkutano huo hayajawekwa wazi. Hii ni mara ya pili mkurugenzi mkuu katika idara ya ujasusi ya Marekani kuitembelea Kenya mwaka huu. Na hapo hapo nchini Kenya tunaambiwa kwamba mahakama ya juu kabisa imesema sheria ya fedha ni halali.
Mahakama ya juu ya Kenya imeubatilisha uamuzi ambao umetolewa na mahakama ya rufaa ikifuta sheria ya fedha ya mwaka wa 2023. Maandamano makali mwezi Juni pamoja na Julai ya kupinga sheria hiyo yalisababisha vifo vya takribani watu 60. Hatua hiyo ni ushindi wa serikali baada ya maandamano ambayo yalimlazimu Rais William Ruto kuondoa mswada wa fedha wa mwaka huo. Mahakama ya juu imesema katika uamuzi wake kuwa imeweka kando uamuzi wa mahakama ya rufaa ambayo ilitangaza sera yote ya fedha ya mwaka wa 2023 kuwa kinyume na katiba. Serikali ya Bwana Ruto ambayo iliingia madarakani Septemba 2022 ilitaka kuweka awamu mpya ya nyongeza ya kodi mwaka huu. Hatua hiyo ambayo iliwakasirisha raia wengi na kusababisha maandamano makali mwezi Juni pamoja na Julai ambapo zaidi ya watu 60 waliuawa. Ruto anahoji kuwa nyongeza ya kodi ni muhimu kusaidia kufadhili miradi ya maendeleo nchini Kenya na kulipia mzigo mkubwa wa deni la umma katika nchi hiyo. Na tunaambiwa pia katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio amehimiza ahadi zaidi kuokoa viumbe hai duniani. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio amehimiza nchi kutoa ahadi mpya kusaidia kuokoa viumbe hai duniani na akatoa wito kwa sekta ya binafsi kuhusika katika juhudi hizo. Katibu mkuu huyo amesema katika kauli zake za ufunguzi kwenye mkutano wa kilele wa Umoja wa Mataifa na ambao unafanyika kama ni COP16 katika mji Cali, Colombia, kuwa mazingira ni hai na bado yanapingwa au yanapigwa vita, vita ambavyo havina mshindi. Amesema kila siku dunia inapoteza spishi zaidi. Mkutano huo wa kilele wa wiki mbili unafuatia mwafaka wa kihistoria wa mwaka wa 2022 mjini Montreal ambao unajumuisha hatua 23 za kuokoa maisha ya mimea pamoja na wanyama duniani. Matamshi ya katibu mkuu huyo yamejiri siku moja tu baada ya mazungumzo kukwama kuhusu jinsi ya kufadhili ufadhili wa mazingira. Serikali 8 zimeahidi nyongeza ya dola takribani milioni 163 kwa mfuko wa mfumo wa dunia ambao watetezi wa mazingira wanasema kwamba bado ziko mbali sana kuyafikia mabilioni ambayo yanahitajika ili kuokoa viumbe hai katika duniani kote. Na tunaambiwa pia zaidi ya watu milioni 8 wameambukizwa TB mwaka jana, WHO imesema. Shirika la Afya Duniani WHO limesema siku ya jana kuwa zaidi ya watu milioni 8 wamepatikana kuwa na kifua kikuu mwaka jana tu, ikiwa idadi kubwa zaidi kurekodiwa tangu shirika hilo lilipoanza kufanya takwimu za kila mwaka. Takribani watu milioni 1.25 walikufa kutokana na kifua kikuu mwaka jana, ripoti mpya imeongeza, na kwamba huenda ugonjwa huo umerejea katika nafasi ya juu kabisa ya vifo pamoja na maambukizi baada ya kupita kwa COVID-19 wakati wa janga. Idadi hiyo ni ya karibu mara mbili ya watu ambao wameuawa na HIV pamoja na ukimwi mwaka wa 2023. WHO imesema kuwa kifua kikuu kimeendelea kuwaathiri zaidi watu kutoka katika kusini mashariki mwa Asia, Afrika pamoja na magharibi mwa Pasifiki. India, Indonesia, China, Ufilipino pamoja na Pakistan zimerekodi zaidi ya nusu ya kesi za maambukizi kote duniani. Mkuu wa WHO amesema kuwa inasikitisha kuona kuwa kifua kikuu bado kinaambukiza na kuua watu wakati tukiwa na vifaa vya kutambua na kuzuia na kutibu. Kifua kikuu husababishwa na bakteria kupitia katika hewa na mara nyingi anakuambia huambukiza mapafu, na inakadiria kuwa takribani robo ya watu duniani wana kifua kikuu, lakini ni 5% tu mpaka 10 pekee ambao huonyesha dalili za maambukizi hayo.